Mara nyingi wanaojua kanuni za maombi au wanaojua maana ya maombi, mwezi wa kwanza ni mwezi wa maombi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Mwezi wa kwanza toka tarehe 1 mpaka tarehe 31 ni mwezi wa maombi. Nenda makanisa yote, mimi nafuatilia mahubiri kwenye YouTube, wako kwenye maombi, wako kwenye mkazo wa maombi, kwa sababu huu mwezi ndio umebeba msingi wa maisha yako. Huu mwezi ndio unamuuliza Mungu, ninaomba unisaidie, ni vitu gani vya kuomba, ni vitu gani vya kusimama navyo. Ndio maana kwenye semina hii tumekuwa na mifungo mfululizo, kwa sababu kinachohitajiwa hapo kubadilisha kiwango cha kuomba. Kiwango cha kuomba kikibadilika, kiwango cha maisha kimebadilika, kiwango cha kusikia kinabadilika, kiwango cha kuona kinabadilika, lakini pia kiwango cha maamuzi na kutenda kinabadilika. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa na inakuja na ile Waefeso 3 ule mstari wa 20, Waefeso 3 ule mstari wa 20 na wa 21. Efeso 3 ule mstari wa 20 na wa 21. Neno la Mungu linasema hivi. Efeso 3 ule mstari wa 20 na 21. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuiombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Alafu anasema naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Sema amen. Kwa nikazungumza sasa, nikasema upako wowote ambao Mungu anauteremsha kwako au upako wowote unaokuja kwako umebeba maelekezo. Nguvu ya kuomba inapokuja kwako imebeba maelekezo. Sema maelekezo. Sema tena maelekezo. Kwa nikasema Mungu, kuna wengine ambao ukiwapa kazi ya kuombea kanisa wanaomba kwa mzigo sana, lakini mtu huyo huyo mchukue kwa ajenda ya kuombea familia hawezi. Kwa unajiuliza, anawezaje kusimama kwenye ajenda ya kuombea kanisa, lakini kwenye ajenda ya kuombea familia hawezi? Ni kwa sababu vitu vya familia ni vigumu sana, vitu vya kanisa ni vyepesi kuliko vya familia, kwa sababu kwenye kanisa kila mtu ana nafasi. Wote usipoomba kuna mwingine anaomba. Wewe usipotoa sadaka kuna mwingine anatoa sadaka, tena kwa kumaanisha. Lakini swala la familia linapokuja, Mwangosi, wewe unahitaji kunisikia. Si unakumbuka ninachokuambia? Haupo hapa. Nasema hivi, kwenye kitu cha kifamilia unahitaji kusimama wewe, kwa sababu huna mtu unayesimama naye. Kwa sababu unaweza kukuta katika ukoo mzima wewe ndio muombaji peke yake. Ukinyamaza hakuna mtu anayesukuma, lakini kanisani wako wengi wanaomba. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Wewe sio peke yako unayeomba. Na usije ukasema mimi naombea madhabahu peke yangu. Kuna wengine wamefichwa kwenye mapango lakini wanaombea kanisa. Hawajitokezi hivi kuja kanisani kuomba, lakini wako kwenye mapango yao wanalia. Fuata ile lugha ya Yesu anayosema, nimejisazia manabii 700 wasiopiga goti kwa bahari. Lakini Elia hakujua kama wapo, lakini Mungu alijua wapo. Ndio siri ya kanisa. Si kila mtu Mungu atamleta aombe kanisani, asikiaye na afahamu katika jina la Yesu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Lakini ajenda ya familia ni ajenda yako. Ajenda ya ukoo ni ajenda yako. Ajenda ya kizazi ni ajenda yako. Kwa sababu saa hii unaweza kukuta katika familia nzima wewe peke yako ndio Mungu anakusikia. Wengine wanaigiza. Kwa sababu ili ujue huyu anaigiza, Biblia inasema kuendelea kwao kutakuwa dhahiri.
Kwa sababu nakuta mwingine ana uamsho wa siku, lakini kuna mtu ambaye Mungu amemwekea uamsho wa kila siku. Kila siku ana ajenda ya familia. Mwingine ana ajenda ya familia hivi tukiwepo. Mwingine ajenda ya familia ni tarehe 1 Januari mpaka Disemba tarehe 31. Manake huyo akinyamaza familia haiendi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na unapoombea familia usije ukazani unabeba tu watoto wako. Mimi nataka nikwambie, ukibeba ajenda ya familia kwa kumaanisha, utakuta ajenda ya familia na dada zako wanafia humo ndani na watoto wao, na kaka zako humo, na wadogo zako wanafia humo. Ajenda ya maombi kwa ajili ya familia, ajenda ya maombi kwa ajili ya kizazi, sio ya mtu binafsi. Utakuja kushangaa wengine wamefanikiwa kupitia maombi yako, lakini hawajui kama ni wewe ulisimama. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa anaposema tukuzwa yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu, anazungumza nguvu itendayo kazi, nguvu itendayo kazi. Na hiyo nguvu itendayo kazi sio ya kwetu, sio ya ugali na maharage na nyama na pilau na soda. Hii ni nguvu ya kiroho. Haleluya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye kile kitabu cha Matendo sura ya 1 mstari wa 8, anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Lakini unaona kilichotangulia ni nguvu. Sema nguvu. Nikasema ajenda yoyote ya familia ukitaka kuibeba, anza kuomba Mungu akupe nguvu za kuomba, kwa sababu zile nguvu zitakuja sawa sawa na vita iliyoko. Usiingie kubeba ajenda wakati hujaomba nguvu kwanza. Hata unapoomba kwa ajili ya mwaka mpya, omba nguvu kwanza. Sema amen. Katika Kristo, amen. Nasema hivi, omba nguvu kwanza. Usiseme tu Yesu na ubeba 2025. Omba nguvu kwanza. Omba nguvu kwanza. Nenda mbele zangu katika maombi yako, mwambie Yesu, nipe nguvu za kunisaidia kuvuka mwaka 2025 au kubeba mwaka 2025. Zile nguvu zitakuja kutokana na vita iliyoko. Kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 105, ule mstari wa Zaburi 105 ule mstari wa 4, Zaburi 105 ule mstari wa 4. Takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Sema amen. Kwa unaona miujiza imefichwa kwenye nguvu zake. Ndio maana nasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Miujiza, uweza, ponyaji, ukombozi umefichwa kwenye nguvu zake. Ukiondoa nguvu za Mungu, umeondoa muujiza wa Mungu. Ukiondoa nguvu za Mungu, umeondoa ushindi wa Mungu. Sema amen. Ndio maana Biblia inasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lile neno na yaweza. Sasa angalia, ili uweze lazima nguvu zake zije kwako. Huwezi kuvuka bila nguvu zake kuja kwako. Kaangalia wale ambao wamepita kwenye vita. Cha kwanza, Mungu aliachilia nguvu ndani yao. Ndio maana kuna mwingine unamuuliza, hii vita ulivuka kwa maombi ya siku ngapi? Mwingine anakuambia mwezi, mwingine anakuambia wiki 3, mwingine atakwambia siku 21, mwingine atakwambia siku 7, mwingine atakwambia miezi 2, mwingine atakwambia miezi 3. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Yesu akupe nguvu katika jina la Yesu. Nasema Yesu akupe nguvu katika jina la Yesu. Nasema tena Yesu akupe nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema haleluya. Katika Kristo sema haleluya. Jambo la kwanza leo, nguvu kubwa ya maombi Hushughulikia ngome za ulimwengu wa roho zilizojengwa juu ya familia. Nguvu kubwa ya maombi, nguvu kubwa ya maombi hushughulikia ngome za ulimwengu wa roho zilizojengwa juu ya familia au kuta au mipaka, kwa sababu kuna familia ambayo imejengewa ngome kwamba hawatavuka labda kwenye eneo la uchumi, wengine hawatavuka kwenye eneo la maendeleo, wengine hawatavuka kwenye eneo la elimu, wengine hawatavuka kwenye eneo la kujenga, kuna wengine hawatavuka kwenye eneo la kununua gari. Kwa unakuta toka mmezaliwa hakuna mtu kwenye familia toka kwa baba mdogo au kwa baba mkubwa aliyewahi kununua gari, hakuna. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Manake katika ulimwengu wa roho iko ngome. Sema amen. Kuna wengine wamepoteana. Nguvu kubwa ya maombi hushughulikia ngome za ulimwengu wa roho zilizojengwa juu ya familia, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unakuwa hauoni vitu, yaani utazami kile ambacho unahitaji kukiendea. Sema amen. Wakati sahihi Mungu anataka utazame kile unachohitaji kukiendea. Sasa kwa sababu ulimwengu wa roho umekujengea ngome au ngome zilishajengwa na hakuna aliyezigusa hizo ngome, ni kama unaishi maisha yasiyo yako, lakini yaliyo yako uyaishi, kwa sababu yako maisha ambayo ni ya kwako. Sema haleluya. Angalia kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Mathayo sura ya 11 ule mstari wa 12 anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Haleluya. Umeuona huo mstari? Narudia tena kusoma. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Kwa kuna vitu ambavyo kama una nguvu za kiroho huwezi kupata. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nimeangalia baadhi ya wachungaji, ndani yake anasikia kufanya kitu fulani kwa ajili ya hiyo madhabahu, lakini unakuta akija au akihamia kanisani aanze kuhubiri kwanza, aanze kufundisha kwanza, anataka kuteka kwanza madhabahu. Sema amen. Au mtu amenunua kiwanja aanze kujenga, anataka kuteka kwanza kiwanja. Sasa angalia, ataki hivi hivi, anachotafuta ni nguvu kwanza iliyoko iachie. Ndio maana anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu, na wenye nguvu, si kila mtu, na wenye nguvu wauteka. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Sasa angalia, tukitaka kuteka maisha yetu 2025, tukitaka kuteka baraka zetu za 2025, lazima nguvu za kiroho, sio maneno. Haleluya. Na ukishaanza kuwa na nguvu za kiroho utashangaa sana. Kuna vitu utaona hutakaa uamini ndivyo vilivyo. Kuna vitu Mungu atakupa kusikia hutakaa uamini ndivyo vilivyo, lakini huwa vinakuwepo kwa sababu hauna nguvu kubwa. Vile vitu vinaendelea kuwepo, ni mpaka utakapo nguvu za Mungu zitakapoongezeka ndani yako ndio utaanza kujua kwamba kumbe hivi vilikuwepo na nilikuwa sijui kama vipo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa mfano, wengine ghafla wakajua kumbe walikuwa na nguvu za giza. Wengine walikuwa wanajua wako salama, lakini kadri tunavyoomba Unaona hakuna aliye salama, unaona hakuna aliye salama. Kila mtu anaona iko vita kwake, kwa sababu kiwango cha nguvu kilichotumika kwenye semina ni kikubwa, na kwa sababu ni kikubwa kimeondoa uteka. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Mathayo 12 ule mstari wa Mathayo 12 mstari wa 27 na 28 na 29. Mathayo 12 ule mstari wa 28 na 29 anasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Anasema hivi, awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake na kuchukua vitu vilivyoko ndani yake. Sema amen. Katika Kristo Yesu sema amen. Sasa nisikilize vizuri, kwa sababu sahi Mungu akitaka kupe baraka zako, maanake yuko aliyeshikilia baraka zako. Akitaka kupe vitu vyako, yuko aliyeshikilia vitu vyako. Akitaka kupe uchumi wa familia, yuko aliyeshikilia uchumi wa familia. Akitaka kupe hela ambazo Mungu alikusudia juu ya familia, yuko aliyeshikilia hizo hela. Sasa angalia, kiroho hatuombi Mungu atupe baraka. Mungu anatupa uweza, anatupa mamlaka. Kwanza kushughulika ndio ile tunasema laana za kiuchumi, maana yake ni wale walioteka uchumi. Madhabahu zilizoshikilia uchumi, maana yake ni wale walioteka uchumi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa walioteka uchumi maana yake wana nguvu, wana nguvu kuliko za kwako, wana uwezo kuliko wa kwako, wana mamlaka kuliko ya kwako. Asikia na afahamu. Sema amen. Sasa angalia, ni wewe unahusika, sio mtu mwingine anahusika. Ni wewe unatakiwa usimame, sio mtu mwingine anahitaji kusimama, kwa sababu hiyo vita haimuhusu mtu mwingine. Maadamu wewe ndio unataka kutoboa, maana yake hiyo vita inakuhusu wewe. Maadamu wewe ndio unataka kufanikiwa, maana yake hiyo vita inakuhusu wewe. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa angalia, hii nguvu huwa mara nyingi inapofusha macho. Nasema mara nyingi hii nguvu inapofusha macho. Sema inapofusha macho. Sema tena inapofusha macho. Sema tena inapofusha macho. Sema tena inapofusha macho. Unakuwa huioni vita. Yaani wewe unakuwa unaona vitu kawaida. Mwingine anakushangaa kwa nini wewe kwenye familia vitu havisogei. Lakini wewe unashangaa. Unaona tu ni maisha ya kawaida. Ndio maana sasa jamani, kila mtu aishi kwa maisha yake. Sio aishi kwa maisha yake. Uoni. Kwa sababu kuna mtu ambaye ukimtazama kwa sura ya nje, kwa kila kitu, kwa jinsi ya nje, unajua kabisa haya sio maisha yake. Kwa sababu zezeta anajulikana, wewe sio zezeta. Aliyepungua akili anajulikana, ukimtazama tu hivi, sasa huyu ana usionji. Kudaka vitu vyake inachukua muda mrefu, lakini unamtazama huyu mtu hana usionji. Haleluya! Unaona kabisa sura yake, ongea yake, unaona tu ni huyu mtu ana kitu ndani yake, anauelewa ndani yake, ila macho yake hayaoni kilichozuia. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Nasema hivi, haoni. Ndio maana kuna mtu hata unaweza ukamshangaa, saa maombi yamekorea, ndo anabeba kipochi anaondoka. Namuuliza Mungu, hivi anaelewa anachokifanya? Kwa sababu wenzako tunasema hapa tunajikunguta vyote vitoke, lakini mwenzako kwanza ndo haelewi, kwanza ndo nashangaa anambonyeza mtu, hata mwenzake anayeomba anamtikisa hivi waondoke. We acha uchawi, huo ni uchawi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen.
Nasema natoa mfano, natoa mfano, sema natoa mfano. Nasema huyu mtu anakuwa afanye nini? Aoni, anahitaji tiba ya macho ya rohoni. Sema Bwana Yesu, natakasa haya maji katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Nasema anahitaji tiba ya nini? Ya macho. Achia macho yake. Anahitaji tiba ya nini? Ya macho. Kwa nini anahitaji tiba ya macho? Macho yanakuwa yamekufa. Sema amen. Macho yanakuwa yamefanya nini? Yamekufa. Macho yakifa, manake huoni. Kwa hata nikikwambia omba sahi, huoni, kwa sababu macho yamefanya nini? Yamekufa. Sema macho yamekufa. Sema tena macho yamekufa. Sema tena macho yamekufa. Shughulikieni macho yake tu. Kwa macho ya kifa, huyu mtu anakuwa haoni kila ambacho anahitaji kuona sasa hivi. Pia mtu akushikia mtoto. Yeah. Angalia Waefeso sura ile ya 6. Leteni hapa. Waefeso sura ya 6. Sio Efeso, Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza. Yoshua 6 mstari wa kwanza. Naanza kwanza Yoshua 5 ule mstari wa 13. Ukipata sema amen. Yoshua sura ile ya ngapi? Ya 5 mstari wa 13. Sema Bwana Yesu, walioua macho yake asione, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mama yake yuko wapi? Yuko mama yake mzazi? Sogea hapa. Ni mtoto wako huyu? Shika vizuri huyo. Bwana asifiwe. Yoshua 5 mstari wa 13. Kama umepata sema amen. Anasema ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume amesimama akimkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upo upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa ni amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiuso uso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa angalia, alikuwa anaenda mbele, hakujua kilichoko mbele yake. Kilichoko mbele yako kimeanza katika ulimwengu wa roho, hakijaanza katika ulimwengu wa mwili. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana kuna wengine Mungu amewapa neema ya kuona, kwa sababu vita yoyote asili yake ni rohoni. Maana yake ukishaanza kuona kutokea rohoni, maana yake unaanza kuona ushindi kutokea rohoni. Sema amen. Kwa nini nasema hivi? Kuna watu walishafunuliwa vitu vya kusimama navyo halafu wakaviacha. Niliwahi kusoma mtu mmoja kwenye Biblia anasema, nimeonyeshwa maono makubwa. Alipoona, Biblia inasema alipoamka asubuhi nguvu hazikuwako. Kwa nini nguvu hazikuwako? Kwa sababu alichoona. Huyu mwenzetu anaenda kupambana, lakini akuona anachopambana nacho. Ndipo sura ya 6 inasema, basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka, hapana mtu aliyeingia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Biblia inasema hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Sasa kama hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia, maana yake ni kama mtu unayefahamu, mtu amezingirwa na mduara, si ndio? Alafu yuko katikati, maana yake maisha yake yanaishia hapo, haendi kokote, anazunguka hapo. Ndio wengi tulioko hapa tuko kwenye mduara, Haleluya! Leo tunatoka kwenye huo mduara katika jina la Yesu. Ndio maana unaishi miaka yote ni kama mtu anayezunguka hapo hapo, hasogei. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Nimeonyeshwa kama watu watatu walioko kwenye mduara. Ngoja nifundishe, alafu nitakuonyesha. Angalia, ukiwa kwenye mduara maanake unazunguka hapo hapo. Imani unayo, maombi unayo, amen, neno unalo, lakini unazunguka hapo hapo, kwa sababu huyu jamaa kilichomtisha ni kuona malaika, kwa sababu Biblia inasema alivua macho yake akaona malaika mbele yake. Alipoona mbele yake malaika akaogopa, akamuuliza Mungu akamuuliza uko upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema mimi siko upande wako wala upande wa adui zako. Akapomoka chini akaanguka, akasema Bwana niambia nini mtumishi wake? Ndipo Mungu aliambia, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala kuingia. Sasa angalia, haikuwa vita ya kimwili, ilikuwa ni vita ya kiroho. Ndio maana Biblia inasema Mungu akampa utaratibu wa kupanga waombaji. Haleluya! Na alipopanga waombaji, Biblia inasema walikuwa wanapiga filimbi ya asubuhi, wanakusanyika, ndipo wanawainua makuhani, wanazunguka na sanduku la agano kila siku kuzunguka ukuta wa Yeriko. Wanachotafuta ni ngome ianguke, Israeli avuke. Na mimi nasema ngome zianguke na wewe uvuke katika jina la Yesu. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Sasa Biblia inazungumza sasa, wakaanza hiyo kanuni. Siku ya saba walizunguka mara ngapi? Mara saba, ukuta ukaanguka. Sasa angalia, kilichotangulia sio ukuta kuanguka, kilichotangulia ni ngome rohoni zilianguka. Sasa zilipoanguka, ndipo ukuta wa kimwili ulikuwa unaonekana kwa macho ya nyama ukafanya nini? Ukaanguka. Sema amen. Kuna vitu visipoanguka rohoni kwa ajili ya maisha yako, una fursa, una nafasi, una hatua, una mwelekeo, una maisha. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Lakini ukuta ukianguka, una maisha. Kuna vitu tu bado kidogo vianguke, uwe mtu mwingine, lakini saa hii havijaanguka bado. Ndio maana kuna mwingine unaweza ukazungumza naye kwa habari ya kubadilika, ni mlima mrefu kwa upanda. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Angalia kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 10, Wakorinto wa pili sura ya 10 anasema hivi, ule mstari wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumania mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, nafikiri hivi pia nafsini mwake ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi. Sema amen. Unaona hiyo vita kwanza, hizo ni ngome, lakini unaona anapoonyesha macho yaangalia yaliyo mbele, maanake ngome zinazuia usione kilichoko mbele yako. Unaweza ukaishi kikawaida wakati hutakiwi kuishi kikawaida. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Kwa sababu kilichoko mbele yako ili ushughulika nacho lazima uone. Nasema lazima ufanye nini? Ndio maana utasikia mtu anakwambia usikate tamaa. Kwa nini anakwambia usikate tamaa? Kwa sababu ndani ulishachoka. Kwa nini umeshachoka? Umemwona dada amekwama. Kwa nini umechoka? Umeona kaka amekwama. Kwa nini umechoka? Kwa sababu unaona ndugu zako wamekwama. Leo Na mwaka huu hatuhitaji kukwama. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema hatuhitaji kufanya nini? Hatuhitaji kufanya nini? Kwa sababu walipokwamia ndugu zako, uhitaji kukwamia hapo. Ndio maana Yoshua alipokuwa anasemeshwa ni mkwamo, umwachie. Nasema hivi, walipokwama ndugu zako ni kwa sababu ya ngome zimejengwa. Unaposimama kwa zamu yako, unaposema Mungu, mimi nataka kuvuka, unaposema Yesu, nataka kuvuka, maana yake unasema nataka kupambana vita ya ulimwengu wa roho ambayo ndugu zangu wameshindwa, mimi nataka kupambana ili nivuke. Haleluya! Na ukiamua namna hiyo usirudi nyuma. Ukiamua namna hiyo usikate tamaa, kwa sababu saa hiyo Mungu atakusaidia, saa hiyo Mungu atakuvusha, saa hiyo Mungu atakuwezesha kuvuka, kwa sababu ukiona wenzako wote wamezimia hapo, wamekatia tamaa hapo, usiungane nao. Wakisema maisha magumu, mwambie Mungu atanisaidia, mimi nitavuka. Sema amen. Wakisema hapa utaweza, waambie Mungu atanisaidia, nitaweza. Usikiri kile wanachosema, kwa sababu wanachosema ni ule ukuta uliosimama mbele yao, uliozuia vya kwao, vya kwako havijazuiliwa katika jina la Yesu. Ndio maana unahitaji kumwambia mtu, maadamu ninaishi nitafika kule alikokusudia Mungu. Na mimi nasema maadamu naishi, ukuta uanguke mbele yako katika jina la Yesu, na ngome zianguke mbele yako katika jina la Yesu. Ni rahisi, mwambie jirani yako, ni rahisi mimi kuvuka. Mwambie tena, ni rahisi mimi kuvuka. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Nasema tena haleluya. Sema damu ya Yesu naimwaga kwenye hizo ngome zao walizoziinua na kuzisimamisha, ili nisivuke mimi na uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nisaidie Yesu, ngome zianguke, ngome zianguke kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, jambo la pili, nguvu kubwa ya maombi hushughulikia matamko yaliyosimama katika ulimwengu wa roho, yaliyoachilia kifungo katika maisha yako. Nguvu kubwa ya maombi hushughulikia matamko yaliyosimama katika ulimwengu wa roho na kuachilia kifungo katika maisha yako. Maneno yanaishi au matamko yanaishi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa Mungu anaweza akakwambia maombi ninayokupa ni ya kushughulikia matamko, kwa sababu matamko ni kiapo, matamko ni kifungo, matamko ni laana, matamko yanakufanya ukae usisimame. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Kwa sababu mtu yeyote anapotamka, lile tamko linasimama katika ulimwengu wa roho. Kama ni tamko la baraka, mbingu zinapokea. Kama ni matamko ya laana, mapepo yanapokea, nguvu za giza zinapokea, wachawi wanapokea, waganga wanapokea, kwa sababu yale matamko yanaishi kwenye ulimwengu wa roho kukusimamia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa mfano, angalia kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 ule mstari wa 15 mpaka 17. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 15 anasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwani kwa hivi leo ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kubariki katika nchi uiendayo kumiliki. Lakini moyo wako Ukigeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukafutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani ili uingie kuimiliki. Angalia mstari wa 19 wa ajabu sana, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa nazungumza matamko, kwa sababu mtu yoyote ili akushinde vita kirahisi anatamka vitu. Mimi nimewahi kuota mara nyingi kwenye ndoto, unaona mtu anatamka maneno juu yangu, ni kwenye ndoto anatamka maneno juu yangu, anasema maneno juu yangu. Siku moja niliwahi kuota mtu anatamka maneno juu ya ardhi ya baba na mama, anatamka sasa. Alipokuwa anatamka maneno, anatamka kwa ajili yetu sisi watoto. Alafu nikatokea ghafla mbele yake, nikamuuliza ndo nafanya nini? Akashtuka, nikaanza kumpiga, akaanza kukimbia. Nikajua Mungu ananionyesha kuna vitu kwetu vimekwama, kwa sababu kuna mtu ambaye alitamka maneno juu ya ardhi ya wazazi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sai kuna vita unayo, ni matamko yaliyoko kwenye ardhi. Mungu alisema na mbingu, Mungu alisema na nchi, kaambia mkiniacha huku kwenye nchi na kwenye mbingu nimewawekea mauti, lakini mkiniabudu huku kwenye mbingu na kwenye hii nchi nimewawekea baraka. Akaambia chagua uzima ili upate kuwa hai. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Tafsiri yake ni hii, kuna vita nyingine rohoni iko kwenye hiyo ardhi. Ndio maana mko watu huko mnaota ndoto kabisa, mko kwenye maeneo ya kwenu, lakini yale maeneo ya kwenu unaona unashindana na mtu au unashindana na roho fulani au unashindana na nguvu fulani au unashindana na vita fulani. Kwa nini unashindana na hiyo nguvu? Ni kwa sababu ya hizo roho zilizoishi katika ulimwengu wa roho au zilizokaa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo Yesu sema amen. Nasema kwenye ardhi, sema kwenye ardhi, sema tena kwenye ardhi. Kwa ulimwengu wa roho unaweza ukadaka maneno yaliyotamkwa kwenye ardhi. Ulimwengu wa roho pia unaweza ukabeba maneno yaliyobebwa kwenye anga, kwenye mbingu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ni Mungu anasema nazishuhudiza, manake hakusema na watu, ila alisema na mbingu, ila alisema na ardhi. Ndio maana wako watu ambao wanaweza wakasema na maisha yako kwenye ardhi, popote utakapokuwa usifanikiwe na ufanikiwe. Alafu nashangaa Mungu anakwambia ondoa matamko. Alafu nashangaa Mungu anakwambia matamko ya kuachie, anakwambia matamko yaondoke. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sema tena amen, amen, amen. Ninaeleweka ninachosema? Ninaeleweka ninachosema? Kitabu cha Hesabu sura ile ya Hesabu sura ile ya 30. Andika Hesabu 30. Hesabu sura ya 30. Kama umepata sema amen. Hesabu sura ya 30. Ule mstari wa kwanza na kuendelea. Nasoma vitu vichache. Anasema kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawa sana hayo yamtokayo kinywani mwake. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake, babaye naye akasikia nadhiri yake na kila kifungo chake, Alichofungia nafsi yake na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika, na kile kifungo alichofungia nafsi yake kitathibitika. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Angalia mstari wa 5, anasema lakini kama huyo baba akimkataza siku hiyo aliyosikia nadhiri zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyofungia nafsi yake havitathibitika, na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye alimkataza. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Sasa angalia, upako wa kutangua matamko ni kama vile unakataza kilichotamka kisithibitike, kilichotamkwa kisiwe, kwa sababu sasa kuna mtu ameshatamkiwa tayari 2025. Kwa kuna matamko yanaishi katika ulimwengu wa roho, yanaishi kwenye ardhi, yanaishi kwenye mbingu. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Sasa angalia, tukitaka kuondoa matamko ya huyu mtu lazima tuisemeshe ardhi ya kwao iachilie maneno juu yake, anga ya kwao iachilie maneno juu yake, mbingu za kwao ziachilie maneno juu yake, ndipo huyu mtu anafanikiwa. Haleluya! Katika Kristo, haleluya, haleluya, nasema haleluya. Sasa umewahi kusimama? Kwa sababu anasema huyu mtu akiketi anajikuta tu anafunga nafsi yake kwa maneno. Kuna maneno anayatamka na hajui kwa nini yeye anayatamka, anayasema, lakini hujui kwa nini anayasema. Kumbe kiroho anafunga nafsi yake. Anasema mtu asipotokea akamkataza kile anachotamka, anasema kitathibitika. Anaposema kitathibitika, maana yake kitakuwa. Kama kitakuwa, maana yake kitaleta uharibifu. Kama kitaleta uharibifu, maana yake kufanikiwa kunakuwa hakupo, kwa sababu yale matamko yamesimama hapo. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Sasa ni mpaka tokee mtu sasa ambaye anajua katika ulimwengu wa roho hii familia ina matamko, katika ulimwengu hii familia inatembea kwa matamko, alafu aanze kuomba, Yesu, naomba toba kuondoa matamko yaliyosimama kwenye ulimwengu wa roho, aidha kwa mzaliwa wa kwanza, aidha kwa watoto wa kike, aidha kwa watoto wa kiume, aidha kwa familia nzima. Yale matamko yamefanya nini? Yamesimama. Sema damu ya Yesu Kristo naituma sasa kwenye ulimwengu wa roho wa familia ya kwangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo matamko yaliyosimama yasiishi tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo. Sema damu ya Yesu Kristo, hayo matamko yaliyoweka alama ya uaminifu kunifuatilia sai, na yaondoa hayo matamko kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Hayo matamko yaliyosimama mbele yangu sai na yaondoa sai. Unayesikia kizunguzungu kimbia hapa mbele. Na yaondoa sai kwa damu ya Yesu, na yaondoa sai kwa damu ya Yesu, na yaondoa sai, na yaondoa sai, na yaondoa sai, na yaondoa sai, na yaondoa sai. Chomwa sariba, na yaondoa sai kwa damu ya Yesu, na yaondoa sai, na yaondoa sai, na yaondoa sai, na yaondoa sai kwa damu ya Yesu. Hayo maneno nayafuta kwa jina la Yesu, yaondoke mbele yangu, yaondoke mbele yangu, yaondoke mbele yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Tunafanya zoezi, twende la tatu.
Twende la tatu. Nguvu kubwa ya maombi ukomboa vipawa vilivyoshikiliwa na ulimwengu wa roho wa familia na maisha yako. Nguvu kubwa ya maombi hukomboa vipawa vilivyoshikiliwa na ulimwengu wa roho wa familia na maisha yako. Mungu anaweza akamwambia komboa kipawa au komboa vipawa. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Nazungumzia vipawa, ni kama kile Mungu alichokupa uishi kwa hicho. Mwingine si ana kipawa cha ufugaji, si ndio? Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Wengine ni biashara. Kwa kila mtu aliyoko hapa ana kipawa chake. Nasema kila mtu aliyoko hapa ana kipawa chake. Sema amen. Sema amen. Nasema amen. Sema amen. Nampeleka wapi? Toka, toka haraka, peleka kule. Ukiona mtu anainuka, mnatunyoshea mkono. Wanamkimbiza, sio yeye. Si unajua tumeisha tibua tayari, tumesha vuruka huko rohoni. Sema amen. Rudisha huyo, rudisha huyo, rudisha huyo. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anaweza kaja kwako sasa hivi anakwambia komboa vipawa vya watoto wako. Unajua kuna kuombea mtoto na kuna kuombea vipawa. Naita hapa, nasema hivi, kuna kuombea watoto. Wewe mtoto unamwombea nini? Ulinzi tu, unaombea alicho nacho. Inua mikono yako. Nimesema mmoja akae hapa. Sema Bwana Yesu, waliokamata vipawa vya watoto wake katika ulimwengu wa roho wanaviachia, wanaviachia, wanaviachia. Nimesema mtu mwingine akae pale, mtumishi we kaa pale, bebeni pelekeni kule. Nasema hivi, usiombee ulinzi, ombea alicho nacho ndani, kwa sababu usipojua alicho nacho ndani utakuwa unaombea ulinzi. Ni kweli atakuwa analindwa, lakini kile ambacho kitamfanya aishi ajulikane hakitakuweko ndani yake. Inaeleweka ninachosema? Kwa sababu unazaa vipawa. Nasema hivi, unazaa vipawa. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Hujazaa mtoto ili mtazame toka asubuhi mpaka jioni. Umezaa daktari, ni kipawa, si ndio? Katika Kristo nasema amen. Sasa kuna mtu ajui nimezaa hicho. Yamkini umezaa rubani, yamkini umezaa nahodha, yamkini umezaa mtu wa maana, lakini ni wachache ambao wanajua nimezaa kipawa. Simuona huyu niliposema ghafla anatoka nje, sio kwamba ni kwa sababu yale maroho yanajua kitu ambacho Mungu alipitisha huko tumboni ni vipawa, wanajua sasa hivi vinarudishwa, na leo virudishwe katika jina la Yesu. Ngoja nikusomee hii Waefeso, ngoja nikusomee Waefeso sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 12. Waefeso sura ya 4 ule mstari wa Efeso 4 sura ile ya 4 ule mstari wa 6, Efeso 4 mstari wa 6 na kuendelea. Anasema hivi, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, Akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kwa mitume, sema amen, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa wachungaji na walimu, sema amen. Sasa pale lengo na hivyo vipawa hapa vinaonekana vingapi? Vinne, si ndio? Manabii, mitume, walimu, wa injilisti na wachungaji. Vipawa vingapi? Vitano. Anasema kukamilisha. Haleluya. Kwa unaweza wakuta kama umezaa watoto wanne una vipawa vingapi? Kama umezaa watoto una vipawa vingapi? Kama umezaa watano una vipawa vingapi? Kwa sababu watoto walingani, kila mtu ana cha kwake. Wakisha kuwa unaona huyu anaelekea huku, huyu anaelekea huku, huyu anaelekea huku, huyu anaelekea huku. Kinachomfanya huyu aelekee huku, huyu aelekee huku, huyu aelekee huku ni kile kipawa. Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 49, unaona huyu baba alibariki uzao wake, anasema fimbo ya enzi itatokea katika Yuda. Akija kwa Lawi anamzungumza, anakuja kwa nani? Anasema huyu ni mfanya sheria, watafanya nini? Maanake pale anazungumza vipawa, anazungumza changamoto zao, lakini anazungumza vipawa vyao. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ninaeleweka mpaka hapo sasa, si ndio? Kwa anaposema alipopaa alikuja kuteka mateka ili vipawa viachiliwe. Unajua Mungu akitaka kukubariki 2025 anaondoa uteka unaoishi kwenye kipawa chako. Ndio maana anasema huyu ana kipawa cha ushonaji, si ndio? Lakini hana wateja. Kipawa alicho, manake uteka ni kuzuia kipawa kisimbariki. Kwa ili kipawa chake kionekane, tunaondoa nguvu za giza zilizofunika kipawa chake, tunaondoa maroho yaliyofunika kipawa chake, alafu tunasema Mungu fungua milango. Ndio namsikia msa, toka mliniombea nilianza kuona wateja. Haleluya. Ndugu zangu, nasema haleluya. Huyu ni dereva, ni kipawa chake, sio kwamba hajaona vitu vingine ndani yake, anasikia kuendesha tu. Haleluya. Na anajenga na anasomesha, lakini ni dereva. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akomboe kipawa chako katika jina la Yesu. Ndio maana kuna vitu vingine ili vifunguliwe, tunamsubiri mwenye kipawa. Mwingine hawezi kuwa Hansi na mimi siwezi kuwa Mwanja. Kila mtu amesimama kwa kipawa chake. Haleluya. Yeye amesimama kwenye kipawa cha uchungaji, mimi nimesimama kwenye kipawa cha ualimu, na nafundisha na vitu vinatokea. Na yeye akisimama, mimi namwambiaga amenishirikishe meza ya Bwana, napiga magoti na ananiombea na ananibariki kipawa chake. Ili mimi nikue, lazima aweke mikono yake juu yangu. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Sasa angalia kinachozuiliwa kwa watoto wako, siri wasifanikiwe, vipawa vyao ndio vitakuja kukubariki. Ndio maana nikisema omba kwa ajili ya watoto, si tu kwamba Mungu awalinde, kipawa chake kikubariki, kipawa chake kikujengee nyumba, kipawa chake kikusaidie wewe utambulikane kwamba ni mama mzaa chema katika jina la Yesu. Sema ameni, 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 ameni. Umeelewa mpaka hapo sasa? Ndio maana anasema alipokuja, alikuja kila mtu kwa neema yake. Kwa angalia, neema ya Mungu inapofunuliwa juu yako sahi, maana yake kipawa chako kiachiliwe. Neema ya Mungu ya kuomba inapofunuliwa juu yako, maana yake maisha yako yaachiliwe.
Neema ya Mungu inaposhuka juu yako unafunga, maana yake vipawa vya watoto wako viachiliwe. Na mimi natamka kwa damu ya Yesu, walifunga vipawa vya watoto wako na vifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Yesu akubebe jioni ya leo. Mwambie Yesu nibebe jioni ya leo. Mwambie Yesu nibebe jioni ya leo. Ninaeleweka mpaka hapo? Kwa sababu kuna saa unajiuliza, mbona huyu mtu amekwama muda mrefu? Unamwombea kutoka wapi? Wanangu, naumia. Nasema hivi, wanafunguliwa kutoka wapi? Maanake vipawa vyao. Kwani unadhani Yesu alipomfuata Petro kule ziwani alikuwa anafuata kitu gani? Kipawa chake. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Jamaa yule alikuwa ni mhubiri wa Injili, lakini alifungwa ziwani, ikabidi Yesu amfuate ziwani. Ndio maana akamwambia, tangu leo utakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Sema amen. Manake kipawa kilifungwa kule, alikuwa anaishi maisha nje ya kipawa, lakini Yesu alijua kipawa chake sio kuvua samaki, kipawa chake ni huduma. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Wengine aliwakuta ni watoza ushuru, lakini vipawa vyao ni kwenye huduma. Aliwafuata, ambia toka huko nifuate, wanamfuata. Huyu alimkuta makaburini, kipawa chake kilifungwa makaburini. Yule Mgerasi alipochomoka, sema alipochomoka, Biblia inasema alitaka kufuatana na Yesu. Yesu alimwambia kitu gani? Enenda kwa watu wa kwenu, kawahubiri mambo aliyokutendea Bwana na jinsi alivyo kurehemu. Lakini huyu mtu alikuwa makaburini, amefungwa hapo, lakini kumbe ni mhubiri. Sema amen. Angalia jamani, kiongozi alipewa kazi ya kuchunga kondoo, kabidi Mungu amtume Samueli, nenda kwa Yese, kwa maana nimejichagulia mfalme katika wanawe. Mfalme mwenyewe amepewa kazi ya kuchunga kondoo. Wewe mtoto wako umempa kazi gani? Naambia kaangalia maparachichi. Shemeji yangu, mtoto kauze mbao, mtoto haelewi, anabaki tu kila siku anagombana na mamake kule mafundi wana, sisi hatumuelewi. Kipawa chake ni hicho. Haleluya, haleluya, haleluya. Nakuuliza, ndo kipawa, kwa sababu unaweza ukawa na wewe ni Yese ulioko huko ibadani umekaa, Mungu anamtazama kwa kipawa hiki, mtoto wako umempa kazi nyingine. Kila siku mnagombana, kila siku mnatukanana, kila siku mnafarakana mtoto, mpaka unarani mtoto, kumbe kule sio kwake. Ukishaanza kuomba ndo namwambia ni nini unachoona ufanye. Sasa mimi natamani kufanya kitu fulani, unampa anaenda kufanya, unaona ana amani, uhitaji kumwamsha alfajiri, ni yeye mwenyewe anaamka anaelekea huko. Wewe unaombea mtoto, miungu inakamata kipawa. Wewe unaombea mtoto, wachawi wanakamata kipawa kwa sababu wamekiona. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Macho yako yafumbuke sasa katika jina la Yesu. Nataka usione mtoto, una kipawa kilichoko ndani yake, kwa sababu ukiona kipawa kilichoko ndani yake utayaona maisha yake, utaiona nuru yake. Sema amen katika Kristo, sema amen. Ndio maana mwenye kipawa chake sahihi akitokea hapa, watu wanavuka, watu wanakombolewa, watu wanamuona Yesu, kwa sababu mwenye kipawa ametokea. Kaangalia wale askari walipoenda vitani, kila siku Goliati akitokea wanakimbia, mwenye kipawa hajatokea. Sema amen. Kwa sababu Biblia inasema Goliati alipokuwa akitokea, Goliati akitokea, Biblia inasema Israeli alikuwa anatetemeka, anakimbia. Mwenye kipawa cha vita hajatokea. Alipotokea Daudi tu siku moja akasema, Huyu inakuwaje huyu mtu asiyetahiriwa anawatukana watumishi wa Mungu aliye hai? Atakaye Mungu atafanyiwa nini? Mwenye kipawa yani anajipendekeza kufanya vita, hajatafutwa. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Kaka zake wakamchukia, hawakujua ana kipawa cha kufanya vita. Alipoingizwa kwa Sauli, sasa issue ya vita kwangu ni nyepesi bosi. Sasa ni nyepesi kivipi? Sasa mimi nilikuwa nachunga mifugo ya baba yangu. Simba akija akikamata mwanakondoo lazima nimmalize, na mwanakondoo namchukua akiwa mzima na mbeba naenda naye nyumbani. Ha? Sauli akashangaa, simba? Akasema sio simba tu, na dubu alijitokeza. Haleluya katika Kristo, haleluya katika Kristo, haleluya. Anasema sio simba tu, na dubu alijitokeza. Akamwambia ingia ukovaa hizo silaha. Alipojaribisha akasema mavazi yenyewe mazito haya mimi haiwezi kunisaidia. Kachukua mawe matano. Haleluya. Kachukua na kombeo. Jamaa anamuuliza, we umekuja kupigana na mbwa huko, umenichia na fimbo? Asema we, hawa wanapigana na we kizembe, mimi napigana na we kibabe. Hauliza kibabe kivipi? Sasa mimi nakujia na Mungu wa Israeli. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Alipozungumza namna hiyo, ghafla naye akajaribu kuiga staili ya Daudi, akamlauni Daudi kwa miungu ya Filisti. Lakini jamaa akazungusha, aliporusha jiwe jamaa ameanguka. Wafilisti walipoona hicho kitu walishangaa sana, ameanguka. Kwa sababu mwenye kipawa cha vita anajua mbinu, ili adui afe nipige wapi. Wewe unapiga vita kwa sababu sio sehemu yako. Mwenye kipawa chake cha maombi akitokea sahihi, akiomba, hahitaji mwezi, hahitaji siku, hahitaji wiki, anahitaji tu siku moja amalizane na hiyo madhabahu, anaondoka. Sasa sisi tumefunga siku 7, nyinyi sio kipawa chenu. Mwingine pale pagumu sana, pagumu sana, anakuja mwenzako, mbona pale ni pepesi, hapa pagumu kiasi gani? Sasa we nipangieni mimi semina. Anakuja siku 2 tu, watu wanajazana kanisani. Sasa huyu jamaa ni mchawi. Sio mchawi, kipawa chake. Nasema kipawa chake, sema kipawa chake. Ndio maana kwenye familia unahitaji kutafuta mwenye kipawa, kwa sababu akitokea sahihi lazima uwe huru katika jina la Yesu. Nasema lazima uwe huru katika jina la Yesu. Nakwambia hata kama walijificha watajikuta wanaonekana, kwa sababu mwenye kipawa anaona na zaidi ya kuona, na akitenda hakosei, anatenda kwa ukamilifu, kwa sababu ni nafasi yake. Haleluya katika Kristo, haleluya. Mwenye kipawa huwezi kumzuia, unajichelewesha. Na ukifanya vitu utamkuta wewe ndio unajichelewesha, kwa sababu ana muujiza wako pasipo kujua, ana muujiza wako, ana neno lako pasipo kujua, ana neno lako. Unapompiga vita ni wewe unajifunga, ukimpenda ndio wewe unafunguliwa. Kuna watu wamekuchukia, hawakujui ni Daudi wao, hawajui ndio wamebeba muujiza wao, hawajui ndio wamebeba nafasi zao, hawajui. Siku wakijua watanyenyekea kwako. Sema haleluya. Ninachokusemesha hapa, yani ulivyo haufanani na mtu mwingine. Ishi kivyako, kwa sababu una uponyaji kwa watu wengine kivyako. Sema ameni katika Kristo, sema ameni katika Kristo, sema ameni. Mwenye kipawa afungwi. Kamuuliza Herode, alimfunga Petro, alijua anamuua. Baada ya siku kadhaa anakuja anakuta aliyempa kipawa amekuja kumtoa. Kamuuliza Yesu walipojaribu kumtupia mawe, sema tutamuua, akatoka mbele yao, kwa sababu mwenye kipawa na maarifa mengi, akafunika macho yao yasimuone. Kuna watu hawabahatishi kuishi. Haleluya katika Kristo, haleluya. Nasema hivi, kuna watu hawabahatishi, ni maisha yao, na uishi kwa kipawa chako katika jina la Yesu Kristo.
Nasema na uishi kwa kipawa chako katika jina la Yesu. Na leo kitafunguliwa kwa damu ya Yesu. Hapa kitafunguliwa. Na utaona tu nilikuwa sio mimi, ila sasa ni mimi. Na mimi nasema uwe ni wewe katika jina la Yesu. Nasema uwe ni wewe katika jina la Yesu. Kipawa chako kisifungwe mwaka huu katika jina la Yesu. Kisifungwe katika jina la Yesu. Ni kipawa cha biashara kisifungwe katika jina la Yesu. Ni kipawa cha kitu chochote ambacho Yesu amekubarikia hapo kisifungwe. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema haleluya. Imetosha. Maana nikitaka niongeze hapa ni saa moja kasoro. Taendelea kesho. Lakini angalau umeona. Kwa unakuta vipawa vimeshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Lakini Yesu anapokuja vinaachiliwa. Nimekombolewa naye aliye
Kwa bei ya mauti nimekuwa mtoto wake, nimekombolewa na Yesu, nimekombolewa naye aliye nirehemia kwa bei ya mauti nimekuwa kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu, kombolewa, kombolewa. Ah, mimi mwana wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu, kombolewa, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kukombolewa na furahi, kukombolewa na furaha, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo la nimekuwa mtoto kukombolewa na furahi, kukombolewa na furaha, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo la nimekuwa kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, kombolewa. Ah, ah, hey, mimi mwana wa kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, kombolewa. Ah, ah, mimi mwana wake kweli, najua taji imewe mbinguni, mbinguni tayari wangu, muda kitambo ataru ili Iwepo, najua taji imewe mbinguni, mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atalu ili alipo niwepo.
Nitamjua, nitamjua, nikimwona
uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, nitamjua, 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 nikimwona, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, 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 nitamjua kwa alama, kwa alama za misumari, nitamjua, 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 nikimwona, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, oh, Baba, nitamjua kwa alama, kwa alama za misumari, oh, nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, kwa alama, kwa alama, nitamjua, nikimwona, nikimwona kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Malangoni mwa mji, malangoni mwa mji.
Malangoni mwa mji Bwana atanipisha,
Pasipo machozi
wala huzuni, lakini nifikapo nataka kuona Mwokozi kwanza. Malangoni mwa mji,
Malangoni mwa mji Bwana atanipisha,
oh, pasipo machozi wala huzuni, lakini nifikapo,
lakini
nataka
kuona Mwokozi.
Nitamjua, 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 nikimwona, nikimwona uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, nitamjua, Nitamjua, nikimwona uso nitamjua, nitamjua Yesu kwa alama, kwa alama za nitamjua, nitamjua, nikimwona, nikimwona, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Unajua, tulipokuwa tunaimba nimekombolewa na Yesu, nimeona wimbo unakuja mbele, anasema nataka wanijue kwanza, niwasaidie, kwa sababu usipomjua Yesu sahihi, unaweza ukaona ni mtumishi Hance anatuombea, hujui ni Yesu anakukomboa wewe. Hujui unapopeleka hoja yako, anasema nataka wanijue kwanza, alafu nikaletewa wimbo. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, naomba nikujue jioni ya leo, nijue kwa nini ulipigwa msalabani. Kwa nini ulipigwa? Ni kwa sababu yangu ili nipone. Katika jina la Yesu Kristo, mikononi mwako ulimwonyesha Tomaso alama za misumari, ili ajue ni wewe, ili ajue ni wewe, ili ajue ni wewe. Katika damu ya Yesu, nami najua ni wewe, nami ninajua ni wewe, nami ninajua ni wewe utakayenivusha, utakayekomboa kipawa changu, vipawa vya watoto wangu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako. Kuna wengine watapokea uponyaji tu tunapoimba. Tutaenda kwenye toba ya mzigo sio muda mrefu. Wengine nguvu za giza zitawaachia, wengine mapepo yatawaachia, wengine waliochukua nyota zao watawaachia, wengine waliochukua biashara zao wataachia, wengine waliofunga mifugo yao wataachia, wataachia. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua,
Nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, nitamjua, nitamjua, oh Yesu, nitamjua, nikimwona, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, Yesu, nitamjua kwa alama, kwa alama za misumari, nitamjua, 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 nikimwona, nikimwona uso kweli, nitamjua, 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 kwa alama,
Kwa alama
nitamjua, nitamjua, nikimwona, nikimwona, nitamjua, nitamjua, kwa alama, kwa alama, kwa alama, kweli nitamjua, nitamjua, nikimwona,
Nikimwona uso
kwa uso, nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari, nitamjua, nitamjua, nikimwona,
Nikimwona
kwa uso, nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama, kwa alama, kweli nitamjua Yesu, nitamjua, nikimwona, nikimwona Baba, nitamjua, nitamjua kwa alama, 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 nitamjua, nitamjua, nikimwona, nikimwona, nitamjua, nitamjua Yesu, kwa alama, kwa alama, kwa alama, nitamjua, nitamjua, nikimwona, nitamjua, nitamjua kwa alama, alama za misumari mikononi na miguuni, nitamjua, nitamjua, nikimwona nitamjua, nitamjua kwa alama, kwa alama, oh Yesu, nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua Yesu, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, nitamjua, nitamjua, nikimwona, nitamjua, nitamjua kwa
Ninasogea mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nainuka mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba toba vile vipawa vilivyotekwa na maroho ya ukoo na maroho ya familia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninasogea mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, na inene mema, na inene mema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninasogea mbele zako. Wale kaka zangu walioshikiliwa na vipawa vyao, Yesu, ninaomba yale matamko yaliyosimama kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. Yesu, na kuinamia peke yako kila kilichoshikilia. Toba, naomba toba, naomba toba, naomba toba sasa e Bwana, sasa e Bwana, naomba toba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba toba, naomba toba, naomba toba. E Yesu, ninaposhika ardhi ya madhabahu hii, nawakilisha ardhi ya familia yetu, kila kilichoshikiliwa kwenye familia yetu, naomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwinamie Mungu. Nasikia tu mzigo mzito kifuani kwangu. Mwinamie Yesu pale ulipo, mwinamie Yesu, mwinamie Yesu. Ninaona tu wengine wamefunikwa na nguvu za Mungu, kama tu pale huwezi kupiga magoti, lakini hakikisha hicho unachokisikia ndani, nenda nacho hivyo hivyo. Ile kona Mungu anayokubana nayo, nenda nayo hivyo hivyo. Nimeona mmoja ameletewa watoto wake wote wako mbele yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasogea mbele za uso wako, nasogea madhabahuni pako, nasogea magotini pako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu, wewe ndiye msaada wetu jioni ya leo. Yesu, wewe ndiye kimbilio letu jioni ya leo. Nasogea mbele za uso wako e Baba, nasogea madhabahuni pako e Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu yako ipite e Bwana, damu yako ipite e Bwana. Kandoromo sakaramashanda rikoromo sandoromosa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nasogea mbele za uso wako, nasogea madhabahuni pako, nasogea kitini pako, nasogea enzini pako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti mwenye nguvu, wa Nazareti mwenye neema. Naleta watumishi wako hawa Baba, naleta watumishi wako mfalme wa amani, naleta watumishi wako Jehova, naleta wa baba hawa, naleta wa mama hawa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu e Yesu, wewe ni mwaminifu e Baba. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, naleta kusanyiko lako ili e Bwana, hao watu wamekuja kwako Kristo, hao watu wamekuja kwako Jehova, hao watu wamekuja kwako mwaminifu, wamekuja kwenye madhabahu yako jioni ya leo e mfalme wa amani, jioni ya leo e Jehova, wako mbele zako, wako mbele zako, wako mbele zako, wako mbele zako e Bwana, wako mbele zako e Yesu. Ninaomba toba e mfalme, ninaomba toba e mwenye nguvu. Mbele ya kuomba toba usinyamaze Baba, kwa damu ya Yesu ninatubu e Bwana, ninatubu e Yesu, ninatubu mfalme wa amani, ninatubu Mungu mwenye nguvu, ninatubu mfalme wa mfalme, ninatubu Jehova, ninatubu mwaminifu, ninatubu simba wa kabila la Yuda, ninatubu kwako Elishadai, ninatubu kwako Jehova, ninatubu e Baba, ninatubu e Yesu, ninatubu e mfalme. Baba, ingilia kati katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Yesu Kristo. Ramandorobosaka rikandorobosaka rabashanda. Vipawa vya uzao wetu vimeshikiliwa, e Bwana, familia zetu zimeshikiliwa, ndoa zetu zimeshikiliwa, kazi za mikono yetu zimeshikiliwa, maisha yetu yameshikiliwa katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Yesu, naomba mtoto wako toba kwenye madhabahu ya Bwana. Ninaenda kila familia, ninaenda kila familia, ninaenda kila familia, kila familia, kila familia. E Baba, uliwapa vizaliwe vipawa, uliachilia vipawa vizaliwe. Kandorobosakarabashanda rikorobosakarabashaka. Mbele ya kuomba toba, usinyamaze. Hata kama unaona unasukuma maombi, unakutana na upinzani, sukuma hivyo hivyo, sukuma hivyo hivyo. Kukomboa vipawa si jambo jepesi, ilimgharimu Yesu kufa msalabani. Oroborikiria masakaramashanda rikandarabosakaramasaka. Mbele ya kuomba toba, maroho yanaachia, nguvu za giza zinaachia, vita zinaachia, maroho yanaachia, mateso yanaachia. Kadiri unavyoitwa damu ya Yesu, ita damu ya Yesu Kristo. Ninaona tu mtoto wako amemaliza chuo, anahangaika kutafuta kazi, lakini hapati hiyo kazi. Orobosakarabashanda rikorobosikiriabasaka. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, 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 katika damu ya Yesu Kristo. Rikorobosakarabashanda rikandorobosikiribasha rimo rikandarabasaka. Damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita. Karoboshaka, yule bibi aliyeshikilia vipawa vya kaka zako, dada zako, kandaramasaka, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikorobosakaramasaka, kandaramosikiriamasaka, kandaramosikiriamasaka, kariamasikiriamasaka, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Mbele ya kuomba usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Ninaona mmoja, nguvu za Mungu zimemfunika, zimemfunika, zimemfunika. Mbele ya kuomba toba kwa ajili ya watoto wako. Karobosaka, kandorobosaka, kariamasaka, kandorobosaka, kandarabasikirimasha, riamosakarabashanda, rikorobosaka, kandarabosaka, kandorobosaka, kandorobosikirimasanda, rikorobosikiriamasaka. Damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita. Kandorobosikirimashandarabosa, rikorobosikiriamasaka. Yesu, tunakung'ang'ania kwenye madhabahu hii, mzuia watu wasitoke nje. Kandorobosikirimasha, rikandorobosikirimasanda, riamasikorobosaka, kandarabosikiriamasa, kandarabosikiriamasa. Kwa damu ya Yesu Kristo, sukuma damu ya Yesu kwa watoto, sukuma damu ya Yesu kwa watoto. Nileteni huyo huyo, nilete hapa mbele. Kandorobosa, kandarabosaka, kandorobosikiriamasa, rikorobosikiriamasa. Kwa damu ya Yesu niletee mimi. Kandorobosa, kandarabosaka, kandarabosikiriamasa, rikorobosandarabosa, riamosakarabashaka. Ndiyo tayari mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka tayari. Karobosaka, kandarabosaka, karobosikirimasa, Huo mlima tuliopanda karibia tunaumaliza. Ropokosaka kandaramosaka kandoromosaka kandaramosaka kandoromosaka rikoriamasaka riamasaka. Ndiyo Bwana, ndiyo Yesu. Karomosaka rikoromosaka kandarabosaka kandorobosaka kariamasikiriamasa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu yako Yesu ikomboe hivyo vipawa. Kandaramasaka rabashaka riamokoriamasaka kandaramosikiribasa ropokosaka rikandarabosaka. Peke yako ndiyo utakayetuvusha, peke yako ndiyo utakayerudisha hivyo vipawa, hivyo vipawa. Kandorobosa, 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 kandorobosa. Ninaona vya watoto wa kiume vimeshikiliwa. Kandarabasaka. Yesu anasema nilimuumba mwanaume awe ni lango la familia, awe ni msaada kwenye familia, lakini vita iliinuka ikavuruga maisha yake, ikavuruga maisha yake. Damu ya Yesu inapita, inanena mema sahi kwa watoto wako wa kiume wote, watoto wa kiume wote. Akili zao zilivurugwa, hatua zao zilivurugwa, maisha yao yalivurugwa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu Kristo. Oriomokoriamasi rimashandarabasaka kandorobosaka kandarabasiki ribosakarabasa yandarabasaka kandarabasiki ribosa rikorobosiki riamasa rimandaramasaka kandarabosaka kandarabosikarabosha orobosikirimasaka riamandorobosa robosaka. Yule binti yako wa kwanza na yule binti yako wa katikati ana akili za maisha, lakini vita yake ni kubwa. Damu ya Yesu inapita. Endelea kuomba. Ninaomba tumbo lako linakata, ndo mzigo, ndo hicho nilikuwa nakwambia. Kandorobosaka, pafike mahali uone umeremewa, uone umeremewa, ndo ujue vita ilivyo kubwa. Uropokosa karabasha yamandaramasaka, umekwama miaka mingi, miaka mingi umekwamisha. Damu ya Yesu inapita mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Msaidie huyo binti hapo. Orobosaka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Ropokosaka, moto umeshuka, upako umeshuka. Damu ya Yesu, msaidie na huyo mama hapo. Karamashaka, kariamashaka, kariamosa, kandaramasaka. Sukumayo maombi, sukumayo maombi. Ndio, ndio, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Robosa, rikarabasaka, rikorobosaka. Ninaona tu mtu ambaye amefanya kazi, haoni chochote anachokipata. Amefanya kazi, haoni mabadiliko. Anafanya kazi, aone kusogea. Njoo Mwasaruba hapa. Kandaramasaka, kandaramasaka, kandarabosiki. Endelea kuita damu ya Yesu. Usinyamaze, usinyamaze. Yesu alikuwa anasubiri aone tunamaanisha. Warabasaka, kariandarabasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaona msichana amekata tamaa. Mwanangu sikia, usikate tamaa binti, usikate tamaa binti. Nimeona umekata tamaa msichana, umekata tamaa. Unaona Mungu amekuacha. Leo ameshuka, leo ameshuka, anatafuta hatima yako. Upako umeshuka. Robosa, robosa, rikorobosa, rikandaramasa, rikorobosa, kandaramasaka, rikandaramasaka, rikandaramasaka. Nimeona mmoja anasema, Mungu, maisha yangu yatakuwa kama ya wazazi wangu, kwa sababu uliona maisha ya wazazi wako ni mabaya, ni mabaya, hayana ushuhuda, hayana msaada. Nimeona tu ukimuuliza Mungu, hivi maisha yangu yatakuwa kama ya wazazi? Hapana, Yesu ameshuka kukusaidia. Maisha Hayatakuwa kama ya wazazi wako. Leo Yesu anabadili historia. Leo Yesu anabadili historia. Nijazieni maiki yangu. Kandoroboshekerebosa rikorobosikarabasha riamandarabasoka kandarabosikirimasha kariabasikiriabasa. Ndiyo mpaka unashuka, nguvu za Mungu zinashuka. Kandaramasiki kikiriamasaka kandaramasikiriama rapakosaka riamosiki karamosaka riamasaka. Yesu anataka ukitoa sadaka, ni ile sadaka inaponya, ni ile sadaka inakomboa. Robosa, rikorobosa, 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 rikorobosikirimasha riamasakarabasha. Ninaona mtoto wako ni mlevi, damu ya Yesu inashuka kumkomboa, damu ya Yesu inashuka kumkomboa. Ninaona tu ni mlevi anakunywa pombe. Mungu anasema mama yake yuko hapa, anaomba kwa ajili ya mtoto wako. Damu ya Yesu inaingilia kati kwa huyo mtoto wako anayekunywa pombe. Rapakosaka, rapakosaka, rapakosaka. Yesu ameona toba yako. Nimeona tu mtoto anakunywa pombe. Mungu anasema mtoto wake anakunywa pombe, anakunywa pombe na mama yake yupo anaomba. Yesu anaingilia kati. Oromosaka kariamasaka kariamasaka. Saa ya uponyaji ni sasa, saa ya ufunguo ni sasa. Oromosa kariamasaka kariamasaka. Msaidieni, msaidieni. Karoboshaka kariamasaka, wasaidieni. Najua malaika wako kona zote sahi, kona zote sahi. Karamashaka kariamoshaka kariamashaka. Shetani alijaribu kuzuia upako wa toba, imeshindikana, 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 imeshindikana. Oramosaka robosa rikandorobosa. Mbebeni hapa. Okay, safi. Kandorobosa kandorobosaka, msaidieni kumbeba huyo. Safi. Karobosaka, msinuke hapo mlipo, akizidiwa mnampeleka kule moja kwa moja. Karobosaka kariamasiki kiriamandorobosaka, kamata huyo asoke nje. Kandorobosaka, msaidieni wanaume. Kandorobosaka kariamasaka, shetani hawezi kuzuia wana wa Mungu sahi, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia. Kamata na huyo, kamata. Kariobosa kariamasaka kariabosaka. Hautafia jangwani, hautafia jangwani, hautafia jangwani, hautafia jangwani, hautafia jangwani, hautafia jangwani, hautafia jangwani. Lazima ufike Kanaani. Kama nasikia kulia, we paza sauti yako, mwambie Yesu, nalia, niko mbele zako. Paza sauti yako, paza sauti yako, usinyamaze. Paza sauti yako, piga kelele mbele za Bwana. Orabosiki. Umeumia kwa muda mrefu, umeumia kwa muda mrefu. Ninaona mtu anasema, Mungu, kwani nimekosea wapi? No, naomba unasema, Mungu, kwani nimekosea wapi? Kwani nimekosea wapi? Yesu amekuja kukusaidia, amekuja kukusaidia. Unamwambia tu Mungu, nimekosea wapi? Orabosaka, msaidieni. Kandarabashaka sandarabosaka, mbebeni na huyo na yule, mbebeni, mpelekeni. Karabashaka kandarabosaka, haujakosea, haujakosea, haujakosea. Umemuuliza swali gumu Mungu, umemuuliza swali gumu sana. Unasema Mungu, nimekosea wapi? Unasema Mungu, nimekosea wapi? Orabosaka Robosa, simama pale ulipo. Kandorobosa, kandorobosa, kandorobosaka, Kariamasiki, kariamosaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, sema Yesu, waachilie maisha yetu, waachilie vipawa na karama za familia yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Leo madhabahu zilizoshikilia vipawa, karama, vipawa vya maisha yangu, kwa jina la Yesu napasua hizo madhabahu. Achia vipawa vya kaka zangu, dada zangu, wanangu, achia vipawa, achia vipawa, achia vipawa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miungu sikia, achia vipawa, achia vipawa kwa jina la Yesu. Akipata shida pelekeni kule kwa jina la Yesu. Achia vipawa, achia vipawa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia vipawa, achia vipawa kwa jina la Yesu. Amuru sasa hizo madhabahu ziachie vipawa. Inua niseme hivi, sema Yesu. Moja, kwa damu ya Yesu achia vipawa. Pili, achia vipawa vya wanangu. Tatu, achia vipawa. Nne, achia vipawa. Tano, achia vipawa. Sita, achia vipawa. Saba, achia vipawa. Vinaachiliwa, vinaachiliwa, vinaachiliwa. Endelea kuomba, vinaachiliwa, vinaachiliwa. Komboa watoto wako wote, vipawa vyao viachiliwe, viachiliwe, vinaachiliwa. Hawatamkia, hawatakuwa mkia, watakuwa vichwa. Ndio, msaidieni, msaidieni. Karoboshaka, mapepo yarishika yanaachia, mapepo yarishika. Oropesaka, pepo sikia, wachawi sikia, wachawi sikia, toka, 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 achia kipawa chake. Robosa, rikandorobosa, kandarabosaka. Mtu akizidiwa mnamsaidia, iweni na macho ya rohoni. Mtu akizidiwa mnamsaidia. Toka, achia vipawa, vinaachiliwa. Ninaona vipawa vilivyofukiwa makaburini na roho ya mauti. Mauti sikia, achia kipawa cha ufugaji, achia kipawa cha ufugaji, achia, achia, toka, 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 toka. Yanatoka. Endelea kuomba. Wengi naona wanafunguka. Namuona nyoka amefunga mikono na zizi la ng'ombe, amefunga mikono na zizi la ng'ombe. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, achia, msaidie yule mama, achia roho ya nyoka, toka, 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 achia huyo mama, achia huyo mama kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, achia zizi la ng'ombe, achia zizi la ng'ombe, achia zizi la ng'ombe. Karobosaka, kariamasaka, kariamashaka, kariamashaka, kariamashaka. We nyoka, aga, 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 msaidieni wa dada mweupe, bebeni wote, peleka kule. Korobosaka, kariamashaka, kariamashaka. Nyoka wanaachia zizi la ng'ombe, zizi la ng'ombe. Kandaramashaka, kariamashaka. Inua mikono yako tena, mnawasaidia wanangu. Ninaona tu mtu amekaa sebuleni anasema nilikabidhiwa hii nyumba, wote nimewakamata wako hapa. Nimeona tu mtu amekaa sebuleni anasema mimi ndio ni mtawala wa hii nyumba, hakuna atakayeninyang'anya. Inua mikono yako tuone kama yeye ndio mtawala. Sema Yesu aliyeshikilia hayo malango kukamata vipawa vya biashara, vya biashara na fedha na uchumi, kwa jina la Yesu wanaachia, Tunamwondoa sasa na uhalali wake, namwondoa sasa, namfuta. Achia, achia, achia! Yesu anaondoka, anaachia, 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 anaachia. Dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, leo tunaachiliwa sasa. Ndiyo, mnaachiliwa. Mwambie Yesu, tunaachiliwa, tunaachiliwa. Ndiyo, anaondoka. Weachie hiyo familia, hauna uhalali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina.